Eti funga tafadhali.
Mambo amekuwa ni mengi sana eh. Kupitia Insta story ya kwake Rayvanny ametoa taarifa kwa umma, ameandika taarifa kwa umma, Nesa Nesa ipo duniani, maalum kuiwakilisha taifa la Tanzania. Hii imekuwa ni tamko maalum.
Mbona yani uweza mimi hilo tamko limetokana na posti yangu, lakini yani kwa sababu always Mnyamwezi nishazoea kuwa disrespected.
Mimi nikataka kusema kwamba mimi nikataka no, huyu kaka
Mi baridi tu yani.
Mike hapa, jipe
kaniwahi.
Mi baridi tu
mashavu.
Huyu kaniwahi. Mimi
yani.
Jipe mashavu.
nikataka kusema ili swala liliona Rich before, kwa sababu mimi niliona Insta story ya Rich.
Jipe mashavu. Jipe mashavu. Jipe mashavu.
Unaelewa? No, mimi nampa maua yake.
Jipe mashavu. Mike hapa. Okay.
Mimi
Mimi nampa maua yake.
Kwamba
siwezi kuongea kwa sasa.
Na nilitaka kusema hivi sasa, iko mimi
Wanasheria wangu wako kazini.
wanafanya kazi eh.
nilikiona kwa Rich kabla ya hapo, au nilichelewa kuangalia kwa sababu Rich alisema kwamba Nesa Nesa inakuja kwa kubwa tena ile kimasiara masiara.
Okay. Rich aliposti nini?
Unanielewa?
Yeah.
Sijui uliona nini kwanza, tuanze na wewe.
Mi kwa sababu nilikuwa by the way, nilikuwa niko maskani weza mimi na wadogo zangu.
Aha.
Nikawa nimekaa tu, nikasikia akilini tu ikaja ile kiri ki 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 ki.
All right.
Nikaambiwa play Nesa Nesa hapo kwenye TV. Tukaiplay ile Nesa Nesa tena, nikaisikiliza.
Ndio.
Nikamwambia hivi unajua hii ngoma inaanza kuhit tena?
Kwa sababu uliangalia nyumbani na wadogo zako?
Walivyoiplay tu nikaisikiliza tena.
Okay.
Kwa sababu nilivyoisikiza tena, uweza mimi nimeisikiza mara kibao kwa miezi 4 toka imetoka. Lakini siku ile nilivyoisikiza tena niliona kuna vitu vingine navisikia vipya.
Ulifeel
Yaani kuna nilisikiza kwanza ile sound, ile beat ile ni ya tofauti kichizi yani. Ukiangalia ukisikiza kwa haraka haraka ni beat ya piano tu utaichukulia hivyo, lakini ni beat ambayo ina vitu shazi, yani ina sense.
ina vitu vingi.
Ukisikiliza hivi ina feeling ndani yake fulani za vibe, yani unajua zile. Kwa nilivyoisikiliza nikaizumu, nikaambia wadogo zangu, hii ngoma hii, hii ngoma inaanza kuitena afu kama masiara hivi.
Inaenda kuhit tena.
Alafu watu hawataamini kama ndio hii ngoma ambayo waliwahi kuisikia.
Una
Akaniambia hamna bwana, sijui ni nini. Nikafanyeje? Nikaisikilizisha tena, nikatulia. Kuna siku nikaja nikaipost. By the way ni juzi, nikaiweka Insta story. Nikamwambiaje? Kimasiara masiara, hii ngoma ya Nesa Nesa itaanza kuhit tena na itahit tena na itakuwa kwa mara ya kwanza nguvu ya Diamond na Rayvanny ndo itaonekana hapa, kwa sababu wao wenyewe wameanza kuwa wanaipost. Kwa sababu sasa hivi hata kupita kwenye Insta story ya Diamond kila siku anaipost, kila siku anaipost.
Anaipost Nesa Nesa.
Ukipita kwenye Insta story ya Vanny Boy na kwenye ile post news yake pia kila siku anaipost. That means kwamba kwanza yeye mwenyewe kaamua kuirudia. Kaona kabisa hii mashine hii hatari, naanza nayo upya.
Kwamba waliikosea kusema kweli kuichukulia poa back in those days wakati wanaitoa.
I
Sidhani kama walichukulia poa.
Unahisi ni kwa nini?
think kwenye strategies za nani za biashara ilikuwa sahihi, kwa sababu ujue ile ngoma ipo kwenye album.
Oh yeah.
Hasa kwenye album sometimes hauwezi kupush ngoma zote. Unaamua ianze hii, ianze hii, ianze hii. Umeona hapa kati alipokuwa na push ile na King Kiba. Kwa baadaye alipomalizana na hao wote karudi sasa hivi ni zamu ya Nesa Nesa.
Kwenye Nesa Nesa.
The only thing ambayo unaweza ukawapa mashavu Diamond pamoja na Rayvanny ni hiyo power ambayo wako nayo, kwa sababu kwa sasa hivi muziki wa sasa hivi ngoma ikishatoka miezi 4 watu wakasikiliza na mangoma mengine juu, afu tena uje utoe tena uanze kuipromote ile ile, inahitaji uwe na power kubwa sana.
Ni issue, ehe. Sasa mimi kuna kitu nilikiona. By the way, hii ngoma ilipata mafanikio makubwa tu kabla hata ya promotion yao kuwa kubwa kama hivi ambavyo wameanza. Unaelewa? Pengine nyinyi mnaweza msielewe yapi yamekuwa mafanikio ya Nesa Nesa kwa Rayvanny. We have Rayvanny hapa, tuambie kwanza mafanikio ya Nesa Nesa mpaka sasa hivi yamefikia wapi ama yakoje?
Kwa sababu ni nchi nyingi sasa hivi na trend, Madagascar huko, India, China nini, watu wanapiga ma challenge ya kutosha.
Then Yes. Na naona wazungu waki challenge ni hatari. We have Rayvanny.
Speaking about Nesa Nesa, I'm so happy kwamba malengo na plan ambazo tulikuwa tumeziweka zimeweza kutimia. Yeah, I mean, nikiwa na maana plan ilikuwa ni ngoma ifanyike iweze kufikia watu tofauti tofauti duniani. Kama unaweza kuona right now ngoma ina trend all over the world, inapigwa sehemu tofauti, kwenye clubs tofauti, na watu kibao wana relate na wimbo kutoka nchi tofauti tofauti, Brazil, Madagascar, Thailand, India, China, Japan, kila sehemu duniani watu wana relate. Na ni kitu kizuri for the industry na kwa tasnia yetu. Ujue unapofanya kazi na ngoma zinawafikia watu, nafikiri ni kitu kizuri sana kwamba pia sanaa yetu inafika mbali.
It's Planet Bongo. Planet Bongo.
That's Vanny Boy, washikaji zangu.
Yeah. Imekuwa noma sana vibe ambayo watu wako nayo wanaendelea kubang nayo na imekuwa kweli inatuwakilisha Tanzania, inatoa kimasomaso. Tuko na Vanny Boy pia bado hapa anatuchana the way ambavyo ushiriki wa kwake Diamond Platnumz, S2kizzy pia kama producer official wa Nesa Nesa na wengine ambao wameshiriki kwenye hiyo ngoma, ni namna gani ambavyo anawapa mashavu pia Rayvanny.
Kwa hiyo I just want to say thanks to my brother Simba au sio bana, my blood Zombie. Tumetengeneza kitu ambacho kimewafikia watu wengi na watu wamekipenda. So yes, God is good na chupa linakuja sio muda mrefu. Nesa Nesa to the world. We call it global way.
Ili goma unajua linakuja na video yake.
All right.
Mimi nimebahatika kuiona video yake. Nisameheni jamani, nimeshindwa kuvumilia.
Hapana, wewe si mtu wa vikao, mtu wa vikao.
Ina rangi gani? Ina rangi gani?
Rangi zimepigwa rangi nyingi kwa sababu mashoti ya mle ndani bwana ni makali sana.
Maybe anatoweka.
Video ya Nesa Nesa kwa nilivyoiona.
Ehe.
Ka direct nani?
Yani sasa hizo siri za kambi kaka.
Eh?
Mimi nishasema tu kwamba nishaambia kwamba tu video ipo.
Unataka wewe wanamfukuza kwenye vikao.
Au sio?
Na kwa namna ambavyo nimeiona video ya Nesa Nesa, mtu au Rayvanny akija kuniambia ile video imegharimu zaidi ya milioni 100, naweza nikakubali.
Kwa nini?
Kwa nilivyoiona tu.
Video vixen wamelipwa hela nyingi.
Nimeona the way ambavyo shazi la watu lilivyo, the way ambavyo location ilivyo, kwa sababu ile
Okay.
Nakuelewa.
ni ngoma la kupali ujue.
Ai ndio.
Nakuelewa.
Koma gharama pia imemwagika vipi humo ndani.
Sawa. Mimi nawaambia sawa, sawa.
By the way, ishara sana kwa Rayvanny kwa sababu yeye amekuwa ni anapigania kazi yake. Zile shows ambazo waga anazifanya nje ya mipaka ya Tanzania watu huwa wanachukulia poa. Ndio promotions zenyewe hizo. Mchizi amedondoka Albania pale akapiga show na ikawa ni sold out, watu wakamchukulia poa. The ambavyo amedondoka Burundi, promotions za kutosha. India pale kwenda kuperform pia masuala ya harusi na kama hizo watu wanachukulia poa, lakini ndio promotion ambayo anaifanya Rayvanny na inamfanya endelea kusustain kwenye game. So big shout out sana kwa Rayvanny kwa sababu ukitaja wasanii ambao wanatuwakilisha vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, jina la Rayvanny Vanny Boy liko pale. Lakini ombi langu pia kwa Rayvanny, kwa mdogo wetu pia Mac Voice,
Afanyeje?
Afanyaje?
tuendelee kupush pia michongo ionekane.
Mac Voice mwenyewe anapush.
Asasi mipango inawezekana anzia kwenye management.
Hivi kwani bado yuko next level? Mac Voice.
Ai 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 ai.
Huyu mwenye vikao vyake, wewe huyu mpaka video kaiona.
Hakuna tamko, hakuna tamko rasmi. Hakuna tamko rasmi.
Ai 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 ai.
Huyu mpaka video kaiona. Mac Voice yuko wapi?
Oi oi oi.
Hakuna tamko rasmi.
Ai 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 ai.
Usikimbie. Huyu anakaa kwenye vikao vyao.
Oi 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 oi.
Where is Mac Voice?
Ai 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 ai.
Ngoja.
Oi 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 oi.
Hakuna taarifa rasmi ambayo imezungumzwa na management kwamba
Huyu anashiriki kwenye vikao. Atuambie Mac Voice yuko wapi? Wewe si unashiriki vikao vya next level?
Sasa
Rich huwa anakaa vikao vya Next Level.
Wewe mpaka video kaiona.
mimi nikwambie kitu kimoja.
Huwa anakaa vikao vya Next Level pia.
Mpaka video yao kaiona atashindwa kujua Mac Voice yuko wapi.
Ngoja mimi nikwambie kitu kimoja.
Unaweza kuona video lakini au
Kweli?
Sasa kwa sababu
unahusika kwenye management. Ngoja tuchane. Ngoja tuchane kwanza.
Ngoja kwenye management hahusiki, ila za ndani anaweza kupata huyu.
Unahusika kwenye management ya Next Level? Sasa mbona mzungumzia na yuko hapa?
ndugu wa Tanzania, nataka niseme ya kwamba
Ndio.
Kwamba
kwa mujibu wa kanuni na katiba ya Planet Bongo
Ndio.
inasemaje?
kifungu namba 7 ukisoma A na B kinaeleza kabisa, ilhali ewe sio msemaji wa lebo husika huruhusiwi kutoa taarifa ambazo zinatakiwa kuthibitishwa
Uruhusiwi.
Kwamba
na lebo ya muziki husika. Sasa kwa kuzingatia ibara hiyo na itoshe kusema ya kwamba baada ya wiki mbili, baada ya Ramadhani, Rayvanny Vanny Boy itakuwa naye hapa kupitia Planet Bongo.
Tetesi. Okay.
Yeye ndiye atayetuambia kwa sababu yeye ndo CEO, of course ndo president wa Next Level Music, na sisi yeye ndo tutampa hiyo room ya kuthibitisha yupo au hayupo, kama hayupo anafanya shughuli gani, kama yupo wana mpango naye gani, kwa sababu it's been a while yuko kimya au vipi.
Wa next level.
Sasa sisi sio ambao tuna mimi sio ambaye naruhusiwa kuthibitisha, ila kwa tetesi ndo kama hizo wanangu tunazoongea.
Hizo taarifa.
Kwa hiyo yuko wapi?
Febi anajua eh. Maana Febi kakomaa sana. Kuna tetesi yote umesikia? Eh?
Sana Mac Voice.
Eh.
Kwani namba zake hamna? Kwani msubiri Rayvanny? Si mpigie Mac Voice, wewe si mshikaji wako yule. Wewe mpigie. Kama hutaki nipe namba yake.
Huenda ukawa na taarifa ambayo ni ya tofauti na ile ambayo mimi naijua.
Asa mimi nampenda Rich hapo hapo kashashika iPhone yake, mpigie.
Mnamtaka Mac Voice? Sasa simu ikiwa haipatikani vipi sasa?
Basi.
Basi ngoja nipige simu. Ai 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 ai.
Ao.
Tayari shughuli imeisha.
Apatikane msanii.
Kijana amebadilisha mpaka namba sasa hivi.
Msanii apatikane.
Ni management inataka hivyo.
Mimi sijasema management.
Alafu ni kipaji kikubwa kile mnajua.
Ndio maana nimesema natamani, mimi binafsi natamani kuona the way ambavyo kama hivi Nesa Nesa inarudi, vitu vina hit, Rayvanny anakuwa pale.
Kuwaona pia vijana wengine ambao wanashikwa mikono na hizi management na wasanii kama kina Rayvanny wakiendelea kushine pia. Si unanielewa?
All right.
Mbona watu walipiga kelele sana kwa Harmonize pale kwa Ibra?
Na tunamwona Ibra anazidi kushine. Embu ngoja kwanza.
Mtaka kufanya nini?
Nataka tufananishe namba. Tufananishe namba ya kwake.
Mambo ya private number.
Asi tunamtakia mema eh.
Mambo ya private.
Ah, ila sema sasa hayuko hata active.
Ndio hivyo, inabidi tujue msanii yuko wapi.
Sema anyway. Ah, kwa kuwa sisi ni people tutakutana, basi tusubiri tuone tutakutana na Mac Voice wapi, ila lile ombi lako kwa Rayvanny kuhusiana na Mac Voice, bila shaka Rayvanny ni kijana msikivu, I know the dude, na huwa
Analitekeleza pia.
Atakuja kutuambia Vanny Boy.
anatekeleza.
Vanny Boy sio shughuli zake.
Akiona mpaka aje ni mbali, atamtumia hata ujumbe rich kwamba yupo kwenye record label yangu na soon tutaanza kuachia madude. Ndio kitu ambacho natamani kitokee kwa Mac Voice kwa sababu ya uwezo wake mkubwa alionao, melody zake ni matata, uandishi wake sina mashaka nao.
Ama kama ambavyo Liza alithibitisha kuondoka kwa Mbosso, ndivyo ambavyo tumcheki official producer wa nani wa Next Level atuambie ofisi yake ina wasanii wangapi.
Ah, no. Sawa, haina shida. Sawa.
Inaweza ka make sense, lakini kama ana hiyo mandate ya kuzungumza pia inaweza ka tusipate majibu kamili.
Acha uoga. Dalili ya uoga hiyo.
Sijasema dalili ya uoga.
Muulize. Ishu nataka tujue Mac Voice yuko wapi.
Bitkila, inakuwaje?
Ndugu yangu, kama kawaida kakangu, vipi?
Tuko vizuri?
Uko sawa?
Huwezi amini, siku zote tunasemaga watu fanye interview nini, nikasema sasa leo tunaanza kabisa kupitia off air mwanangu. Sasa hivi upo live kupitia Planet Bongo, huwezi amini sasa.
Oh, asante sana. Nikuaje kaka?
Eh bwana fresh, eh bwana, album la Rayvanny hivi lile umeproduce mangoma mangapi mule?
Bwana, kwenye album ya Rayvanny almost kama nyimbo 9 hivi.
Ngoma 9. Eh bana ufanyaji kazi wako na Rayvanny wewe kwa upande wako as a producer, umegundua kitu gani cha tofauti kwenda na wasanii wengine?
Of course, unajua nikimzungumzia kama Rayvanny ni msanii mmoja kati ya wasanii ambao ni A-list na yeye ni msanii mmoja ambaye anatuwakilisha vizuri sana kwenye nchi yetu. Kwa hiyo I was so proud kufanya naye kazi because nimeona utofauti mkubwa sana na wasanii wengine kwa sababu it was my dream kufanya naye kazi. Kwa hiyo nimeona kwa upande wangu ilikuwa ni kiu kubwa sana.
Sasa wewe ni official producer wa Rayvanny au ni official producer wa Next Level Music?
Yaani mimi ni official producer wa Rayvanny na ni official producer wa Next Level.
Ah, kwa pale studio ya Next Level ile wewe ndo upo unashughulika nayo sasa hivi pale.
This pale, yeah, of course.
Next Level ina wasanii wangapi?
Of course, unajua siwezi kuzungumza na wasanii wangapi kwa sababu ni wasanii wengi ambao bosi anatamani kuwasaidia. Hasa ni kama kuna kitu kinacho siri ya ofisi kwa sababu sijakuwa rasmi kuzungumza kuna wasanii wangapi, lakini ni wasanii wengi kwa sababu wasanii ambao wako ni kuna wasanii ambao wanaishi kufanya kazi na kuna wasanii pia ambao wapo kwa ajili ya kufanyiwa auditing kwa ajili ya kutolewa pia, kwa sababu ile ni lebo kubwa inahitaji kusikiliza wasanii wa tofauti wengi wakubwa ambao watakuja kuwa wakubwa baadaye.
Ah, kwa manake kwenye Dream manake mipango ya tajiri ni mikubwa.
Ni mikubwa sana kusaidia vijana ambao wanajishika au ambao wanatamani kufikia malengo yao.
Ah, kwa ambao wanajulikana kwa sasa hivi ambao bado wapo Next Level ni Mac Voice na Rayvanny, ndio hao wawili tu
Wapo na kuna wengine mbona wakubwa wakubwa wengi tu ambao unawafahamu wewe, wana msafi wazungumza.
ambao wametambulisha
Kwa faida anayekusikiliza.
Unaona kama
kwa sisi ambao tunafuatilia muziki Next Level tunajua ni ya Rayvanny. Hasa yeye kama tajiri, msanii pekee ambaye alitutambulisha na yeye akasema ni msanii wake ni Mac Voice. Sasa kama kuna wengine hao ndo hatuwajui.
sasa kwa jinsi ninavyoona ni Mac Voice peke yake, lakini Mac umeona tu vizuri, anashika malengo yake pia amesikia. Lakini wasanii ni wengi ambao wanakuja. Kuna wasanii ambao hawajai kusikika na kuna wasanii ambao wanawafahamu ni wakubwa sana ambao wanafanya vizuri, lakini wapo sasa hivi, yani tuko nao, yani kwamba katika mikakati ya kuwafanya hao wawe wakubwa zaidi.
Ah, sasa kwa sababu sisi together tunawakilisha, tunasikilizika pia wa Kampala, Uganda, Nairobi, basi fanya hata promotion, basi hata fanya hata teaser as a producer kwamba bwana ngoma la msanii wako wa Next Level pale Mac Voice mnatoa lini tena?
Of course. Of course hiyo ni mikakati ya kiofisi, utanionea sana kwa sababu mimi nahusika kama producer kwenye ofisi ya Next Level Production. Itajiwia vigumu sana kwenye kuweka mazungumzo hayo, lakini watarajie vitu vizuri tu kutoka Next Level.
Na Mac Voice pia.
Watarajie kutarajia vitu vizuri kutoka kwa Rayvanny, kama tuna vitu tunataka tujiandalie. Kama ulivyoandika ndugu yangu pale, Nesa Nesa limekuwa kama Limevumbuliwa tena hivi, msasa mwenyewe umeliona hiyo.
Kaka nimeona.
Tuko vizuri, tuko vizuri Next Level, kwa Rayvanny tuko vizuri sana.
Kwa Mac Voice yuko next level bado.
Na ni jambo jipya. Naam.
Mac Voice bado yupo next level.
Yupo sasa ni familia si kwani kuna kitu ukiingia kwenye bio yake ya IG utaona pale ni under Next Level, pia habari.
Sisi nimeona papo kimya, nikasema labda kuna namna mnakuja na album au EP.
Hata ni mipango hiyo, of course hiyo ni mipango ambayo inapangwa kiofisi, huwezi jua, lolote linawezekana,
Akawa yupo au hayupo?
lolote linawezekana, lakini ni msanii yuko pale. Mimi ninavyojua ni msanii wa Next Level, na hata ukiingia kwenye bio yake Instagram, Mac Voice ni msanii wa Next Level, ni yuko chini ya Rayvanny. Kwa hiyo ni hivyo.
Kwa last time kuwa na bana Beat Killer, Pure Magic hapa. Kuna watu wanajaribu kuliuliza kitu kimoja. Last time kuwa na session na Mac Voice ime take time gani? Imekuwa ni muda gani tangu umefanya session, studio session kama official producer?
Hii inarekodi always kaka. Mimi na Mac Voice tunarekodi sana kaka.
Hello?
Sana tena tunarekodi sana sana sana, tunarekodi sana. Tunarekodi sana.
Okay. So ni namna gani ambavyo wewe inakupa picha gani the way ambavyo watu wanatamani kusikia vitu kutoka kwa Mac Voice, the way ambavyo pia wanasikia kutoka kwa Rayvanny ukiwa kama official producer kutoka pale. Inakukata kiasi gani pia kwa sababu hizi stories zimekuwa ni nyingi unakutana nazo?
Mimi haiwezi kunikata kwa sababu kina Alikiba tukiwaangalia wanakaa kimya kimziki miaka miwili, and then wakija wanakuja kitofauti, wanakaa mwaka, wanakaa miezi 6, miezi 3.
Sasa huyo Mac Voice jamani sio Alikiba.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naichukulia kiukubwa, labda management ikitaka kuona utofauti wa msanii labda kumleta kiutofauti, unajua eh?
Yeah.
Sidhani ni makosa kuweka katika mtandao, lakini hata wasanii ambao tumezoea kuwaona sio kama wanataka project always. Hata Diamond naye mnamuona sometimes anakaa kimya like 3 months, 4 months achii kazi, watu wanajiuliza alikuwaje, lakini akija mnaona kabisa kweli alikuwa anastahili kukaa kimya kwa miezi miwili.
Okay. So kukaa kwake kimya hata miaka miwili haitoshtua watu yani, kwa sababu ni Mac Voice akija na project kama kawa kwa mujibu wa producer.
Of course sijaona kuna tofauti wa kuonyesha watu kwamba kuna shida au kuna changamoto. Zingine tuachie label next level, wataweza kuzungumza kama kuna tofauti yoyote, lakini kwa upande wangu lazima kila kitu kiko sawa.
Sema sasa hapo Beat Killer watu wana connect dot. Kulingana na story ambazo zinaendelea uraiani kwamba Mac Voice kaondoka Next Level, lakini kwenye Instagram yake, kwenye biography yake kweli ukiangalia unakuta ni signed under Next Level owned by Rayvanny. Umeona eh? Na mara ya mwisho kuposti ni mwaka jana tena mwezi wa 6. Kwa hizi 2 years sasa hivi.
Ndio miaka miwili hiyo unaambiwa.
Kwa watu waache ku connect dot, unakanusha hiyo taarifa kwamba kaondoka hapo Next Level.
Yaani kiufupi hapo nimesema kwamba kuna wasanii wengine ambao wanafanyaga hivyo vitu kwa ajili ya kuweka utofauti. Ina maana hata mtu akija kumuona kiutofauti kwa atatengeneza attention kubwa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sitaki kuitengeneza kwa Watanzania kwamba iwashtue kwamba Mac Voice amekuwa msanii sio wa pale au wa pale. Lakini hivyo hiyo ni katika mikakati ya kibiashara kumtengeneza mtu kuwa biashara ya tofauti, kwa sababu unapofanya kazi na mtu katika staili hiyo hiyo kila siku, biashara inakuwa ni hiyo hiyo tu. Kwa hiyo kila mtu anataka kuona matarajio makubwa ya msanii wake ili kutengeneza impact ya mafanikio makubwa katika biashara. Kwa hiyo labda kuna mikakati mikubwa ambayo imetengenezwa kwa ajili ya Mac Voice mizuri tu. Kwa hiyo sidhani kama naweza nikazungumza zaidi, lakini naona mambo mazuri. Kwa hiyo tutarajie mema.
Baada ya Ramadhani hiyo, sio?
Okay. Thank you for your time.
Tunaona pale ukiingia kwenye Instagram yake tunaona ni under Next Level.
So mjengo bado uko pale pale.
Mbosso katoka Next Level, tunaona pale hayupo tena Wasafi. Ina maana yule tu inajulikana kama hayupo tena.
Okay.
Lakini kwa Mac Voice tunaona pale kwamba ni under Next Level. Kwa hiyo yani mambo mazuri, tutarajie mema tu makubwa.
Thank you for your time, Beat Killer.
Bana kuja upo next level hapo?
Nipo.
Nakuja kwa kurekodi kibao changu.
Eh?
Najua. Sasa karibu sana.
Abaki baukata.
Kibao.